Sasa nyumba yako itakuwa hii ya chooni. Wewe unaniita mimi mchawi? Huu mdomo wako leo unakuponza na utaishi humo milele na milele. Pumbavu mkubwa wewe.
Nataka niende kwa mama.
Hakuna cha mama yako wala nini. Unanihitaji mimi mchawi? Wewe nikupate mafuta hapa upendeze. Unaita wenzio, unaniita mimi mchawi. Sasa leo hii nyumba yako hii hapa. Kila siku utaishi milele na milele humo. Ngoja nikupe shuka ya kujifunika. Pumbavu mkubwa wewe. Wewe ndi kokote. Kuanzia leo. Haya, nenda ndani. Niite mimi mchawi mimi? Mtoto mdogo kabisa wewe, hata mkononi hujai. Pumbavu.
Umefikia wapi? Maana kile kitendo chake cha kukutishia na yeye kuendelea kubaki kuwa hai kinanikosesha kabisa raha. Kinaninyima usingizi wa mchana.
Sikiliza, kuna kombora nimelitegesha. Na hivi tunavyozungumza nimeshalituma kombora. Sikilizia.
Basi hakikisha linamfikia ipasavyo bila makosa aina yoyote.
Usiwe na wasi, usiwe na shaka kabisa. Hilo ni babu kubwa. Mwanangu, wewe ni mkwe wangu. Kwa nini unahisi kwamba mimi ni mchawi, naweza nikakuzuru?
Mama, hicho ndicho ulichoniitia hapa?
Ndiyo.
Sio kwamba nahisi wewe ni mchawi. Mama, ninafahamu fika kwamba wewe ni mchawi, tena ni mchawi totally. Alafu mama, ninafahamu fika kwamba uliagiza machungwa niletewe ili yamzuru mtoto wangu tumboni. Sasa mama, nenda kamwambie huyo Mungu wako. Huyo Mungu wako kwa Mungu wangu mimi ni mdogo sana, wala hawezi chochote.
Mwanangu, kama kuna tatizo naomba tulimalize mama.
Mama, hebu acha kujitirisha huruma hapa. Utazani hujui unachokifanya na kumbe unakifahamu vizuri unachokifanya wewe. Mama, tafadhali naomba uniache na maisha yangu.
Huyu amejuaje? Ana uwezo gani wa kujua niliyotaka? Ndio atanijua mimi Bikwega. Wewe, nilikwambia nini? Hivi akili zako ziko sawa sawa kweli? Umeamua kushirikiana naye kusudi unizalilishe mimi.
Sasa mama, mimi hapo nimefanya nini? Kosa langu ni nini? Umeniambia nipeleke machungwa na nimempelekea.
Nani aliyokuambia kwamba umwambie kama mimi nimekupa hayo machungwa? Si ni kielele tu.
Sikiliza mama, nikwambie, mimi sikuwa na namna. Nilimpelekea yale machungwa, alivyoyapokea kwanza aliyatupa chini. Na alinilazimisha nimwambie nani alonipa. Afu mama, mimi ni mjumbe tu.
Toka kwenye macho yangu, potea. Mijitu mingine bwana na vierere.
Naona umeanza kuwa karibu na yule chizi. Ndio mpenzi wako, si ndio?
Ha? Wewe kama na una mamlaka gani ya kunioji mimi katika maisha yangu?
Kwani hujui? Wewe ni mke wangu mtarajiwa. Na kama umesahau, ngoja nikukumbushe. Baba yako alishindwa kulipa fedha za baba yangu na akakutoa wewe kama fidia ya malipo.
Sikiliza wewe, mimi sio bidhaa ya kununuliwa sokoni. Nina maamuzi yangu katika maisha yangu, unanielewa wewe? Alafu nani aliniuliza katika maisha yangu kama nipo tayari kuolewa na wewe au sio?
Sasa usijaribu kufanya ujinga wowote.
Hebu achana mimi huko.
Rebeka, umesikia habari ya msiba?
Msiba wa nani tena?
Si mtoto wa Lea amefariki tena, kifo chenyewe sasa cha kusikitisha kweli. Amefariki ghafla. Mamake amerudi tu amemkuta yupo chini, damu zinamtoka puani.
Ni hao hao.
Wao akina nani sasa?
Si wachawi wa hiki kijiji. Hivi unafahamu kuwa hata mamangu mkwe ni mchawi? Na yeye ndo bosi wao.
We Rebeka, hebu usinitanie bwana.
Hey, yule mama ni gwiji. Si unakumbuka mimba zangu 4 zilizotoka? Yule mama ndo anahusika. Yeye na wachawi wenzake ndo wamekula watoto wangu.
Wewe umejuaje yote hayo shoga yangu?
Zena, wewe elewa hivyo. Mengine yanahitaji imani kubwa sana. Halo? Ndiyo kipenzi. Ah, salama. Safi kabisa, sijui wewe uko ulipo. Kama unavyofahamu, mamako hana haja na mjukuu. Anamwinda sana huyu mtoto aliyoko tumboni. Ni kweli ingekuwa vyema tu ukiwahi kurudi.
Sasa umetangaza vita, unanishtakia mpaka kwa mwanangu.
Subiri. Mama, hii sio habari mpya. Mwanao anafahamu fika kwamba mama yake ndo mla nyama za watoto wake. Sasa basi, sidhani kwamba atashangazwa na hiki kwa sababu anakifahamu.
Mpaka mwanangu wanarudi hapa, kama atakukuta mzima sijui.
Mama, hebu ngoja tuone kwamba kati yangu mimi na wewe ni nani atakutwa mzima na ni nani atakutwa amekufa.
Utatangulia wewe, pumbavu wewe. Unanichezea mimi eh? Hichi kiti cha mpingo.